Niko na Dani hapa tunapiga story kwa sababu kinachoendelea hapa nyuma yetu ni hamasa za mashabiki hao unaowaona hapo nyuma, lakini mimi nimeamua kupiga story hapa na Dani. Dani, kwanza inakuwaje?
Bwana, safi kabisa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bwana, tumepotezana muda mrefu sana.
Ni kweli tumepotezana kwa sababu mambo ni mengi sana. Yeah.
Bwana, wanasema kwamba Simba inapocheza kila mmoja ashike hela kwake ili mradi Simba matokeo ipate.
Hilo ni msingi kwa sababu kama unavyoweza kuona mkusanyiko wa watu, lakini hamasa zinazoendelea kote, amini Tanzania na kila mahali. Lengo tu ni kwamba tarehe 29 ni moja kati ya siku ambayo tunakwenda kuisimamisha dunia, kwa sababu ni boli ambayo inaangaliwa Afrika nzima. Kwa hiyo Simba anaenda kuweka historia nyingine, nikiwa na maana kwamba kama ni robo tumeingia vya kutosha. Sasa imefika muda tumechoka kwenye sehemu ya robo, tunahitaji kwenda nusu fainali, na hayo ndio malengo makubwa ambayo kila mwana Simba na Mtanzania anayependa kufuatilia mambo ya soka, hiyo ni siku ambayo lazima hupaswi kuikosa. Yeah.
Bwana, kinachoendelea hapa ni kama Simba tayari mna asilimia zaidi ya 80 hivi kumfunga Al Ahly hapa na kwenda kupiga picha kule kwenye maeneo ya Pyramids kule nchini Misri kabla ya mechi ya marudiano. Bwana, hii ni kama mmejengewa confidence hivi ya, yani ile tunasema overconfidence. Hii ni kutokana na aina ya kocha mlionayo, kikosi mlichonacho au historia za timu hizi mbili mlipokutana?
Mimi nafikiri kwa kila mwanadamu na kila Mtanzania anaweza kuiangalia Simba ya sasa hivi. Tunaye kocha wa makombe, tunaye kocha mwenye viwango, tuna kocha ambaye ana kila kigezo cha kuitwa kocha. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi Simba, mchezaji mmoja baada ya mwingine, unapata picha kabisa kwamba kikosi kimekamilika. Watu wana mudi, wachezaji wana mudi, mashabiki wana mudi, Watanzania kwa ujumla wana mudi, hata serikali pia kwa ujumla ina mudi. Kwa hiyo kilichobaki ni kwamba tunakwenda kutengeneza mchezo ambao ni wa historia kubwa kabisa, lakini tunakwenda kutengeneza mchezo ambao una ushindi wa kutosha kwa hapa Tanzania. Kwa maana kwamba tutakaporudi kwenda Misri, sisi kazi yetu ni kwenda tu kuweka mambo sawa na kukamilisha kila ambacho tunatakiwa kukifanya, na hatimaye tutakuwa tumeshafuzu nusu finali.
Yeah. Bwana, mkuu wa msafara wa Al Ahly Bwana Gal anasema kwamba Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu, lakini pia kinachotufanya sisi tuweze kuwa na jicho la tatu ni kuhusiana na kocha Benchika kutokana na historia yake anapokutana na Al Ahly. Inaonyesha kwenye klabu ya Simba Al Ahly wanamhofia sasa hivi ni kocha, sio timu.
Mimi nafikiri hilo wanalizungumza tu kwa sababu tayari wanamfahamu Benchika, lakini uzuri wa kuwa na kocha mwenye skills kubwa, mwenye uwezo mkubwa, kocha hawezi kuwa na mbinu moja. Kwanza, kocha ni mzuri, lakini amekutana na kikosi cha Simba ambacho kiko tayari kutoka kwenye swala la robo finali, wako tayari kwenda nusu finali, na ndio maana unaona Simba walichokifanya, wametengeneza machimbo Zanzibar, wamejifukia Zanzibar, wakajifua, wakajiimarisha na tayari wamerudi Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Tayari wako kwa ajili ya mchezo. Na Benchika nafikiri kwa maana ya Al Ahly kumwogopa au kutokumwogopa ni kwa sababu ana uzoefu wa hali ya juu. Mechi za kule kwao zote anazifahamu. Wachezaji wa Misri karibia wote anawafahamu. Sasa ni nini kitakachosababisha Simba siende nusu finali? Al Hilal anafahamu vizuri. Alishatupiga tukampiga, amekuja akatoa draw tukatoa draw kwake. Kwa hiyo anafahamu historia fika ya Simba kwamba ni timu ya namna gani. Na hata hivi anavyoenda kukutana nao lazima achukue tahadhari ya hali ya juu sana. Na nina uhakika Al Hilal kwa hapa Mkapa hatoki zaidi ya goli 3. Kabisa. Tunza hiyo message.
Goli 3.
Goli 3, tunza hiyo message.
Bana, wanasema kwamba mechi ya wiki hii kati yako wewe na mtani, mechi ya mtani ni kubwa.
Mimi nashangaa ukiniambia mechi ya mtani ni kubwa, kwa sababu hizi timu zote ukiangalia Al Hilal amechukua ubingwa zaidi ya mara 7. Mamelodi sio chini ya mara 4. Sasa unasemaje kwamba mtani ana mechi kubwa kuliko ya kwetu ya Simba? Kwa hiyo unaona kabisa sisi tuko na giant. Sisi tuko na mwamba.
Anayeongoza kushikilia ili kombe kwa asilimia nyingi na kwa miaka mingi tangu kuanzishwa kwa hizi vilabu. Kwa hiyo ukisema hivyo unakuwa unaikosea ladha la soka la Tanzania, kwa sababu Mamelodi ndio ni mzuri, hatukatai, lakini hana historia ambayo Al Ahly ameishikilia mpaka sasa hivi. Tafsiri yake ni nini? Simba anacheza na mtetezi mkubwa ambaye amechukua kombe mara nyingi zaidi. Mamelodi ndo anakuja. Mamelodi anaingia kwenye mfumo taratibu, lakini bado hajaifikia hatua ya kuvunja rekodi ya Al Ahly aliyoifanya katika Afrika hii. Kwa hiyo maana yake nini? Simba ndo anaenda kucheza na timu kubwa yenye historia na makombe mengi. Kwa hiyo mpinzani wake mkubwa sio Yanga, mpinzani wake mkubwa ni Simba, anaenda kucheza na Al Ahly. Mamelodi na Yanga ndiyo hatukatai, lakini ni timu ambazo zinakuja, timu ambazo zinafuata njia, zinafuata nyayo, lakini hawajafikia kile tunachoweza kukifanya sisi.
Bwana, baada ya draw kufanyika, klabu ya Yanga kupitia rais wake ilitoa neno, lakini huku upande wa pili mpaka sasa hivi Mangungu, Tayageni, Mo, hamna yoyote aliyetoa neno kuhusiana na hii mechi yenu. Hii tafsiri yake nini?
Ndo hapo unapokuja kugundua tofauti kati ya mzoefu na asiyekuwa mzoefu. Hatuna pressure, hawana pressure, wala sisi hilo sio tatizo. Ndio maana sisi tunachokifahamu tushafika huku kwenye stage mara kibao. Kilichobaki sisi tunafanya kama vile tunakwenda kwa maana ya nguvu moja, Simba moja. Na hizi zote sio lazima wasimame kina nani, kina Mangungu, kina Try waweze kusema haya mambo. Washayasema sana na tumeshayazoea sana. Tunachotaka sisi ni ule umoja wa Simba, nguvu moja ya Simba, na neno ni moja tu, kwenda kumnyoa Al Hilal hapa, na tukienda kule kwao tunakamilisha mstari. Na hiyo inaenda kuchezwa kesho kutwa tarehe 29. Na mimi na hakika kabisa kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika ya 15 20 Al Hilal atakuwa ameshaloa mapema sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nikushukuru sana sana sana.